Moja kwa moja Traffic wa mtaa, kama unanisikia karibu sana. Kuna ripoti kuhusiana na masuala mazima ya waandishi wa habari kushambuliwa Ngorongoro, sijui mambo ni mengi mtaani huko, labda tupe ripoti zaidi na zaidi. Unanipata Traffic wa mtaa?
Ndiyo Eugene, mimi nakupata vizuri kabisa, na kama ambavyo awali nimekujulisha kwamba tupo na mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Arusha, tupo naye hapa na moja kwa moja niweze kumkaribisha ili tuweze kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea kwa siku ya jana. Mwenyekiti, habari za jioni na karibu.
Asante, habari za kazi.
Salama kabisa, labda wanakufahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa Cloud Gwandu, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Arusha.
Sawa sawa, shukrani sana. Mwenyekiti, tumeona taarifa hii imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii hasa kwa siku ya jana kuhusiana na tukio la waandishi wa habari kushambuliwa na kujeruhiwa katika wilaya ya Ngorongoro mkoa wa Arusha. Labda pengine kama mwenyekiti wa waandishi wa habari mkoa wa Arusha, una taarifa hii?
Ya, tuna hiyo taarifa na ilitufikia jana kwamba kuna waandishi wenzetu walikuwa Ngorongoro kule katika kutekeleza majukumu yao ya kihabari. Sasa majira ya jioni wakiwa katika eneo la Endulen walishambuliwa na kundi la vijana ambao walikuwa na silaha za jadi wakiwa na marungu, sime, mishale na mikuki. Sasa baadhi yao walijeruhiwa wanahabari wenzetu pamoja na watu wengine walikuwa wameandamana nao, na ililazimika wengine wapelekwe hospitali kutokana na majeraha waliyopata. Sasa Mungu saidia, wengine walitibiwa na kuruhusiwa, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna wenzetu wawili, ni mkurugenzi wa gazeti la Jamvi la Habari anaitwa Habibu Mchange pamoja na mkalimani waliokuwa naye. Wenzetu hao bado wako hospitali wanaendelea na matibabu, lakini wale wengine wanne walikuwa wamejeruhiwa walipata matibabu, baadaye wakaruhusiwa na sasa hivi wamepumzika.
Nimempata vizuri mwenyekiti, amejieleza vizuri kwa sababu bado uchunguzi unaendelea. Mi nadhani tuachie polisi. Baada ya kufanya uchunguzi nafikiri watakuja na majibu pia. Ijapokuwa mwenyekiti, natamani kufahamu ya kwamba kama umepata nafasi pia ya kuwasiliana na mmojawapo wa waandishi au kuonana nao ambao walishambuliwa, kipi ambacho wao wamekueleza?
Ya, tangu jana tulikuwa tunawasiliana nao, kwa sababu sio wote walijeruhiwa, kuna wengine wa kweli waliondoka pale wakujeruhiwa. Tuliwasiliana nao tangu jana na leo tumekuwa tukiendelea kuwasiliana kwa maana kufuatilia hali zao. Hata wenyewe hawaelewi ni nini kilitokea. Walikuja kushtukiza tu ghafla, wamevamiwa na kundi la vijana wakaanza kupigwa. Kwanza wengine mawe yalianza, wakatupiwa mawe, wengine wakajeruhiwa. Basi wengine wananchi wale vijana wakafika pale wakaanza kuwatandika, na wengine ikabidi wakimbie, kila mtu aokoe maisha yake.